Kati ya marafiki wa Nandy pamoja na Aslay ambao watakuwepo Escape One usiku wa leo tutakutana nao pale. Mambo, uko fresh?
Poa. Yes.
Ile video umefanyia wapi?
Zanzibar. Yes.
Zenje. Naona zile ile mandhari jinsi ilivyo jinsi ilivyokaa.
Ya pwani.
Umefanya na Hanscana, sio?
Yes.
Very nice video, nzuri sana.
Thank you so much. Asante.
Tulikuwa tunazungumza na Nikki hapa kuhusiana na namna ambavyo Bongo Flava kuna uwezekano, tuna matumaini ya kwamba itaendelea kuwepo muda mrefu kufanya vizuri kwa sababu inatoa nafasi kwa watu wapya kuingia na kufanya vizuri.
Yes. Yeah.
Kabla tujaelekea kwenye show ya Nandy, wewe kama rafiki ambaye unakwenda kusupport, tuambie kuhusiana na urahisi ama ugumu wa kuingia kwenye competition ya mziki wa sasa hivi jinsi ulivyo, kwa sababu wewe umeingia, si una muda gani sasa hivi?
Yes. Yeah.
Mwaka, miaka miwili?
Ni mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja toka umeanza kusikika.
Yes. Yeah.
Ehe.
Ugumu inakuwa ni kwamba ni pale mtu ukipewa nafasi. Kuna urahisi wa kupewa nafasi kama una nia ya kutaka kufanya ambacho unataka kukifanya. Lakini ugumu wake ni je, msanii utaweza kumaintain ile nafasi ambayo umepewa? Kwa sababu ni wengi wasichana, hasa kwa sisi wanawake, wanakuja wengi wanapotea. Unakuta msichana amekuja amepewa nafasi muda mchache, maybe kulewa sifa au sometimes kushindwa kuelewa kwamba majukumu yake katika kazi yake au mziki wake kuto kuuchukulia kama biashara au kuuchukulia katika sehemu ya kazi yake. Mtu anachukulia okay, it's mziki, nimefahamika, basi it's enough.
Okay.
Okay, umeshafahamika, umeshapata brand. Je, unaifanyia nini brand yako? Kwa sababu ukipata brand haitoshi, unaweza kumaintain brand yako ikabaki pale au kuipandisha.
Lulu Diva 2025 tutamuona Clouds TV akipigwa?
Yes. Yes, ataendelea kupigwa. Je, nyimbo zake watu watakuwa wanazidi kuzipenda au watapenda matukio ya Lulu Diva, sio muziki wa Lulu Diva?
Okay.
Hicho ndo kitu ambacho watu wanashindwa kukimaintain.
Kuna tofauti hapo, asante.
Yes.
Nimepigia mstari ile neno uliposema kuna kupenda matukio ya Lulu Diva na
Yes. Lulu na kupenda muziki wa Lulu Diva.
kupenda mziki wa Lulu Diva.
Yes. Sasa kupenda matukio ya Lulu Diva ni mbaya sana kwa sababu matukio yanaenda, watu wanayachoka, yanaisha, lakini mziki mzuri huwa unabaki kwenye memory za watu.
Tufafanulie hiyo. Yanaisha. Okay.
Mziki mzuri, let's say kama nyimbo za Nikki wa Pili, hata ukienda vijijini huko wanajua nyimbo za Nikki za zamani hizo wanazijua kwa sababu wanazisikiliza na zimebaki katika kumbukumbu zao. Lakini mwambie kwamba Nikki alifanya nini mwaka wa jana, mwaka wa juzi, hawakumbuki kwa sababu wana vitu vingi kila siku, yani stories zinakuja mpya.
Okay.
Kwa watu sasa hivi akili zao zimebakia kwamba mziki ni kiki, bila kiki hawafanyi mziki.
Wewe ufanye kiki kabisa.
No, kiki zinanitafuta mimi, lakini mimi sitafutagi kiki.
Uzitafuti kiki?
Yes, I swear to God.
Haiwezekani. Hii kiki yako ya mwisho iliyokutafuta ni ipi? Tupe mfano wa kiki ya mwisho iliyokutafuta.
Kiki ya mwisho iliyonitafuta ilikuwa ni ile kuonekana nimeachika, vitu kama hivyo. That's my personal life, lakini ukishakuwa kwamba uko katika ile mzunguko wa industry, lazima watu kama unafanya mziki na watu wanakupenda kwa watataka kujua maisha yako personal, ndio unakuta watakufuatilia.
Watakufuatilia.
Kwa wao wenyewe wakifuatilia ndio wanakutana na vitu kama hivyo, lakini sio mimi niwaekee mezani kwamba it's what and what. No, mi napenda sana kazi yangu ionekane zaidi kuliko hata vitu vyangu binafsi.
Nisaidie hapo kufahamu, mimi ambaye sifanyi muziki, sio?
Yes.
Kuna nafasi hayo matukio unayozungumza naita kiki.
Yeah. Yeah.
Kiki ina nafasi kwenye kupromote kazi ya sanaa au unaamini haina nafasi, kazi ya sanaa inajipromote yenyewe? Hata Nikki unaweza pia kutusaidia mtazamo wako kwenye hilo, kwa sababu ni msanii pia.
Yeah. Bidhaa yoyote ukitaka kuiuza kuna njia nyingi za kuuza.
Okay.
Yes.
So kiki kwa kiasi fulani inaweza ikasaidia ukauza bidhaa yako. Lakini nataka kusema kwamba kuna njia nyingi. Na kila njia ujue kitu unapokuwa unafanya kile kitu, kuna kitu pia wewe haubaki natural. Yaani wewe ukianza kuwa mtangazaji, kuna vitu vya utangazaji vitaingia kwako. Unanielewa? Hasara ya kiki mimi nayoiona haina shida, inafanya kazi kibiashara, lakini inaweza ikakudanganya wewe ukaacha kutegemea kile kitu chako ambacho ni cha ndani.
Yes.
Umenielewa? Ukakuza hicho, ukakifuata hicho. Binadamu kihalisia, chochote unachokifanya hakikuachi salama. Ukiingia mwanasiasa, kuna mambo ya siasa yanaingia kuwa sehemu yako. Unanielewa? Ukiwa mtangazaji, kuna mambo ya utangazaji yanaingia kuwa
Ambayo kuna uwezekano ukuwa nayo.
ambao kuwa nayo.
Kwa hiyo unachosema anaweza akakujenga ama akakubomoa.
Anaweza kujisema ni wewe mwenyewe utakapo play. Juzi kati kuna mtu anaitwa Black Thought, wewe fuatilia muziki. Alipiga freestyle yake kwenye Hot 97 na katika vitu ambavyo alisema yeye anamkubali pre Kardashian Kanye. Anaamini Kanye West kabla hajakuwa na Kardashian Alikuwa is a creative person, kwa tunamjua kama creative individual, mtu mbunifu na nini na nini. Lakini baada ya kuwa na Kardashian akatransform kuwa mtu mwingine. Unanielewa?
Okay.
So kama ninavyosema, kitu unapokifanya kikuache natural. Kwa hiyo hizo kiki inaweza kuwa technique ya kibiashara. Inafanya kazi. Kuna watu wengi wameshafanya na kufanya kazi.
Inadumu?
Sasa ndio nakwambia sasa unafanya analysis yake.
Ehe.
Kiki kama ni matukio hayawezi kudumu. Unanielewa? Lakini yana excitement kubwa. Yanaweza kutengeneza excitement na kadhalika na kadhalika. Matukio yamekuwepo since time immemorial. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana nikwambia cha msingi ni kwamba wewe wakati unafanya hicho kitu kina define nini kwa wewe, kina define vipi mafans wako, na kinawatengeneza mafans wako ku associate wewe na kitu gani. Ukiwapendeza watu zaidi kikiki, pengine watapenda kuona unafanya kiki labda kwa kitu kingine.
Kuliko mziki.
Umeelewa? Kwa hiyo hizi zote ni tools, ni tools za kibiashara. Ni vile wewe utakavyoamua kucheza navyo na vile wewe utakavyochagua kwamba mimi jiwe langu kuu ni lipi, na ambalo naona kwamba msingi wangu ambao nitautembelea kwa muda mrefu ni upi. So ni vile ambavyo wewe msanii utaona na vile ambavyo utafanya biashara yako.
Uliwahi kutumia kiki kuuza kazi yako ya sanaa?
Mfano, sisi kama weusi nafikiri msingi wetu mkuu na injili yetu sisi ni creativity.
Yes.
Sisi ni watu ambao tunafanya flow mpya, sound mpya, idea mpya, content mpya. Ukisikiza mwaka jana Madaraka Kulevya ni tofauti na Nikamu, ni tofauti na Dude, ni tofauti na Lucky Me, ni tofauti na Waya, ni tofauti na Kiasara. Ni sound tofauti, ni flow tofauti, ni content tofauti. Sisi hilo ndio eneo letu, tumeamua kuwa maguru hapo na tumejikita hapo.
Mmeamua kujikita hapo.
Yeah.
Lulu Diva, nisaidie kujua changamoto ya msichana anayefanya muziki ambazo unaamini mvulana anayefanya muziki akutani nazo ni zipi?
Changamoto za msichana ambaye anafanya mziki ambazo na imani kwamba mwanaume akutani nazo ni kwamba mi nadhani changamoto zote ziko sawa, lakini kwa mwanamke, wanawake tuko weak kidogo. Naelewa kama nilivyosema awali kwamba wanawake ni rahisi sana kukata tamaa, lakini mwanaume mpaka inafikia hatua amekata tamaa, yani labda maji yamemfika sana shingoni. Lakini mwanamke labda amekosa vitu viwili tu au kimoja, ye atakimbilia tu kukata tamaa, no mimi hiki siwezi, no hiki siwezi, watu wananisema sana, watu wananikatisha tamaa. Lakini mwanaume hata asikie ni dunia nzima inamsema, lakini kama amesimama katika kile ambacho anakiamini, he will never. Kwa hiyo msichana anakutana na changamoto nyingi, labda hapo unakutana labda mtoto wa kike ukifanya hivi, sometimes unakutana na watu ambao unategemea kwamba ndio watakupa support, lakini wanataka kitu kutoka wewe, au unakutana kwamba kwa sababu wewe ni msichana basi ukisema kitu huna sauti. Labda angeongea mwanaume ingekuwa na sauti.
Angesikilizwa.
Yes, inaonekana ni hivyo. Kwa hiyo unakutana na changamoto kama hizo, unapata sometimes wasichana kwa wasichana yenyewe inakuwa ni nani, ni tofauti kuelewana kwa sababu
Okay. Mnakuwa makaa, mnavutana chini.
yes, wasichana ni watu wa kwanza ambao wenyewe tunarudishana wenyewe. Yaani ukijaribu ku I don't know.
Hivi ni kwa nini? Mimi sijawahi kuelewa.
Yeah. Yaani
Wewe umesoma psychology kidogo. Why?
Wote hata wavulana tunavutana chini.
Lakini
Sema
sio kama wasichana.
wasichana wakikaa, yani wasichana wakikaa ukiwauliza wao wenyewe wana declare zaidi kuliko hata wanaume. Yaani mimi ukiniuliza changamoto zangu kwa nini nimefeli, utasikia naweza nikataja tu mambo mengine mengine nisitaje sababu ya kuvutwa chini.
mimi
Lakini wasichana atakwambia katika 10, yani wengi ukizungumza nao atakwambia sisi wenyewe hatupendani.
nafikiri mimi naweza nikasema ni kwamba kwa sababu ulimwengu wa wasichana hauna sana.
Kwa nini?
Kwa sababu hatred, chuki ina uhusiano pia na kukosa. Umeelewa? Kwa sababu huu ulimwengu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa wanaume, na huu ulimwengu wa wanaume umewapa kidogo wasichana.
He?
Huo wanaongelea ni mfumo dume.
Rudia.
Mfumo dume.
Diva. Najua Lulu Diva hapa atakuwa na lake la kusema kwamba tunaishi kwenye dunia.
Ya wanaume.
Unakubali?
Hapana. Nakataa.
Kwa nini unaamini tunaishi kwenye dunia ya wanaume?
Kwa sababu rules za hii duniani nyingi zimetengenezwa na wanaume.
Mfano wa rules?
Kwa mfano wewe umeenda shule, umesoma darasa la kwanza mpaka la saba. Unaweza kukuta asilimia 70 ya vitabu unaandika unaosoma imeandikwa na wanani, na wavulana. Hata vitabu vyetu vikubwa vya maadili, vitabu vya dini vimeandikwa na wavulana. Manabii wakubwa ni wanaume. Injili tunaoifuata ni ya wanaume. Masiasa, mauchumi, manini ni yametengenezwa na wanaume. Na pia ndani yake yameweka mfumo dume, kwa namna fulani yamewakandamiza wasichana. Kwa hiyo wasichana kwa sababu wapo katika kundi la kunyimwa kidunia, asilimia 80 ya kipato kinaenda statistics sasa kwa wanaume. Kwa hiyo wasichana kwa sababu hawana sana, Wakimwona mwenzao mmoja anapiga hatua, wanamkata sana mitama. Lakini kwa hiyo ni position ambayo sisi kidunia tumewaweka wasichana.
Unakubaliana na sababu zake za kusema kwamba dunia ni ya wanaume ama dunia ni ya kiume?
Hapana, sikubaliane. Yaani kuna upande kidogo namuelewa, lakini anaporudia katika hilo jina lake dunia ni la kiume ananivuruga kabisa.
Lakini hao wana nguvu yao imejificha. Kwa sababu wakati wanakuambia kwamba 80% ya kipato kipo cha wanaume, lakini manunuzi, wanaoamua manunuzi
Imejificha. Wanaonunua.
wanaoamua kwamba sisi anunue nini ni hawa.
Lulu Diva, kwa nini ulikuwa msanii wa kwanza kabisa kusema utasupport show ya Nandy na Aslay? Kwa nini?
Kusapoti kwangu sio kufika tu, yani sapoti yangu mimi ni hata kuwaambia marafiki zangu mimi pia, ndugu zangu, jamaa, mashabiki zangu waweze kufika, kwa sababu mi nimeona kwanza kabisa ukiangalia Nandy sasa hivi na yeye mwenyewe ni msanii ambaye amefanya kuja, unaelewa, lakini ameweza kupata nafasi na watu wakampokea na anafanya vitu vizuri sana.
Okay.
Ukiangalia Aslay, nyimbo zake zinapendwa hadi na wazee. Mimi nilishtuka siku moja, niliweza kumwangalia Mheshimiwa Makamu wa Rais alitaja nyimbo ya Aslay, akawa anasema kwamba sio mnasikiza tu nyimbo za Aslay na Tamba, akasema okay, kumbe nyimbo zinafika mbali mpaka hata wakubwa wetu wanasikiliza na wanaweza kuona kwamba ni kitu gani kinaimbwa, kinaongelewa. Kwa hiyo nikaona okay, Aslay anazidi kukua na ana kipaji. Sasa hivi kwamba wameandaa show yao ambao ni Nandy, Aslay na marafiki, ambao kuna vitu vingi ukikuta ni kwamba wanaenda wanakutana na watu tofauti tofauti, wa design tofauti, ambao ni marafiki, wengine mnabadilishana mawazo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana, yani hii siku nilikuwa natamani siku nyingi kwamba itokee kitu kama hiki. Mziki mzuri ambao ni wa live unapigwa, kwa sababu combination ya Nandy na Aslay imeenda vizuri sana na nimependa.
Okay.
That's why nilikuwa, sijui kwa Kiingereza wanasema nimekuwa impressed sana kuweza kutamani yani na kuweza kufika na kuweza kuungana kwa pamoja. Yes.
Okay, kuna yeyote kati ya hao wawili ambaye labda unatarajia kufanya naye chochote siku za hivi karibuni? Mziki mgumu. Wewe mnamaanisha nini?
Of course hamna kazi rahisi. Sio mziki tu. Kila kazi ina mitihani yake, na ugumu wa mziki ni pale ambapo unachokitarajia katika akili yako alafu kikawa hakiko sawa na ambacho unakiona au kinavyoelekea.
Ugumu wa mziki ni nini?
Pale unaanza kuona ugumu.
Okay.
Unaelewa? Kwa sababu una vitu vingi sana. Ni sasa sana kama ninarudi tena katika kazi yako. Kuna mipango ambayo unaipanga lakini inaweza ikawa haiko tofauti. Kuna njia ambazo unatamani kuzipita lakini inakuwa na ugumu. Sometimes iwe imewekwa na watu ugumu au imekuwa ni wewe kushindwa kufika pale ambapo unatamani kufika kwenye malengo ambayo umejiwekea.
Kwenye malengo ambayo umejiwekea. Kuna kubahatisha kwenye muziki, yani kama kubashiri, kubeti kwamba bwana natoa hili dude, unaweza usitarajie kabisa likaenda ukalikuta mpaka Burundi, Rwanda, Kenya wanalisikiliza.
Exactly.
Au unaweza ukatoa hii ukiwa unaichukulia labda ulikuwa unaiaminia alafu isiende.
Yes.
Ipo hiyo.
Yeah.
Yeah.
Kwanza niseme ukumuuliza ugumu wa muziki. Muziki ni kazi moja ngumu sana pia. Kwa sababu ujue wewe ukiajiriwa kama mhasibu, uwe ushaajiriwa. Kuna system pale, uhakika mwisho wa mwezi unaingia.
Uhakika.
Ukiwa msanii kama Lulu Diva, ukitoa hits kihiti, haina guarantee ya wewe kuendelea kuwepo. Watu baadaye ile hits yako watasahau, watataka ingine.
Yeah.
So kama hau provide hits nyingine, survival yako inakuwa iko mashakani. Huu ni ugumu wa kwanza. Ugumu wa pili, kama ulikuwa tunaongelea ile product cycle. Product cycle pia ya muziki ina changamoto zake. Ni haifiki miaka mingi. Wewe unaweza watu wanaajiriwa wanafanya kazi miaka mingapi? Mtu anaajiriwa anafanya kazi miaka 30, miaka 40, miaka 50 anafanya kazi.
Yeah.
Si ndio? Kwenye muziki wewe ukikaa miaka 15 umekaa sana 20. Kama unaweza kukaa miaka 3 ukatolewa. Je, imagine wewe unaacha kazi baada ya miaka 3. What next? Kwa hiyo muziki ni moja ya kazi ambayo ina challenge sana. Ina challenge kukaa kwenye game, ina challenge kutoa next hit, ina challenge kujua what do you do unapokuwa haufanyi vizuri katika mainstream.
Kuna chosema muziki ni kama ajira za mkataba. Unapewa miaka miwili miwili, mmoja mmoja.
Yeah, muziki kama ajira za mkataba ni moja ya ajira ambayo kwa kweli iko very challenging.
Yeah, na katika hiyo miaka 3 ambayo anaiongelea Nick, inawezekana kwamba investment yako ambayo umeiweka ikawa imerudi au isiwe imerudi. Yes.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mziki Kwa sababu sasa hivi muziki umehamia katika kuinvest katika muziki, the way uwekezaji.
Uwekezaji. Na hapo umenichokoza Lulu Diva.
Yeah.
Aina ya uwekezaji unaohitajika sasa hivi kwenye muziki ili utusue ni upi?
Uwekezaji ni kutoka hata bidhaa ambayo unaitoa, kama vile nyimbo ambayo unaitoa, lazima kwamba kuna studio, sawa, lazima utaifanyia video, lazima kama unataka kuipeleka nyimbo yako mbali uhakikishe kwamba sehemu tofauti tofauti imefika, na hizo sehemu tofauti tofauti lazima kwamba itakayotumika ni nini, ni hela, kwamba labda unaenda sehemu fulani, ni mkoani kwenda kushuti video, lazima utoe hela, uende ukamlipe director. Kama ni kwenda mnasafiri sehemu, lazima ukule, kuna marazi, kuna watu ma models kuwalipa, sijui nini. Kwa hivyo lazima hela lazima inayotumika pale ni hela ambayo unaitoa mfukoni ukiwa unategemea baadaye nitapata malipo, ambao sana nasema miaka 3 unaweza pia ukawa umetolewa. Hasa inawezekana ukawa katika miaka 3 ulichowekeza kimerudi au ulichokiwekeza kikawa hakijarudi.
Ulichowekeza kimerudi au hakijarudi? Katika nani nyepesi tunapoona video ya msanii, kwa mfano video yako mpya ambayo umeshutia Zanzibar tumeitazama hapa, kwa haraka haraka unahitaji kama shilingi ngapi kupata kitu kama kile cha dakika 3?
Yeah. Ni hela ndefu kidogo, lakini kama nilivyokuelezea mahesabu
Sio mbaya ukitutajia, tutafurahi na watazamaji wangu watafurahi.
Kuna vitu vya kucount tu vinaonekana.
Kuna vitu vya kucount direct,
Anskana director baba kala milioni 6
Analipwa
ma models wale unawalipa,
sema amelipa.
wale wanaonekana.
kuna kwenda hotel, yes,
Mavazi amelipa, location
Location umelipia,
location unalipia,
umelipia, makeups
alafu
unalipia, yes,
umelipia, nguo alizovaa umelipia.
kuna logistics milioni 15 ambapo kwa wastani mimi nataka nitengeneze mlolongo kidogo wa kimahesabu kuifanya, of course nakuelewa kwa sababu hata mimi nipo
kuendelea, yes. Sasa inategemea ni video gani unataka kuifanya sasa.
Kutengeneza dakika hizi
kwenye
3.
na kuna rundo la watu watakuja ku criticize, hamna umefanya nini?
dakika 3 wanakupiga.
Anakupiga.
Mimi nakuelewa kwamba uwezi ukawa na ile kusema kwamba hii ndio figa halisi kwa kila video, sababu kila video ina mahitaji tofauti.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Naelewa kwa sababu mimi nafanya marketing, nafanya matangazo.
Yeah. Yeah.
Najua kuna tangazo unaweza ukalitengeneza la TV kwa milioni 10 na kuna tangazo la hiyo hiyo kama ni dakika moja ukalitengeneza kwa milioni 100 ama 200.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo ina maana nashuka sasa kwenye mlolongo wangu wa kimahesabu. Ina maana kwa video moja kama kwa wastani tu tuchukue milioni 15 kama wastani, sio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unahitaji kutengeneza video moja. Kwa wastani kwa mwaka, wewe unahitaji kutoa kama video ngapi kwenye mzunguko wa kazi yako?
Narudi tena pale pale. Yes, kwa mwaka inategemea kwamba ni plani yako, yani figa yako umepanga kwamba kwa mwaka natoa nyimbo ngapi.
Okay.
Ndio maana unakuta sometimes msanii anaweza akatoa ngoma haina video. Sasa ni labda yeye mwenyewe kaamua ngoma yake haitaki iwe na video, au sometimes hata budget inambana.
Au vyuma.
Yes, vyuma labda.
Ehe.
Yes, kwa inategemea na wewe mwenyewe umepanga vipi mlolongo wako wa wewe kutoa ngoma, unatoa vipi ili iweze kwenda na bajeti yako. Lakini haimaanishi kwamba hiyo ni budget, hiyo ni kwa sababu kila director ana budget yake.
Ana bajeti yake.
Inategemea video yako unataka iwe katika standard gani na katika maadhi gani. Kuna vitu vingine unaweza kusimplify ikawa ni ndogo au ikawa the way ambavyo unavyotoa hela yako ndo the way ambavyo ukubwa video yako inakuwa, na the way ambavyo unavitaka katika video yako vinapatikana.
Inakuwa kubwa. Tumezungumzia hapo Lulu Diva kuhusiana na Nikki. Tumezungumzia kwenye eneo la kwanza tu la production.
Mm-hmm. Yes.
Yaani mimi naangalia mziki kama kiwanda cha kuzalisha labda maziwa, sio?
Yes.
Kuna eneo la uzalishaji lile, alafu baada ya hapo kuna usafirishaji kwenda sokoni, alafu kuna ule distribution mpaka kuhakikisha mlaji imemfikia na mlaji umemshawishi.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Kwa sababu kumfikia ni jambo moja, kumshawishi anywe maziwa yako ni jambo jingine.
Yes. Yes. Yes.
Manake hapa tumezungumzia kwenye hiyo ni gharama za kwenye production peke yake.
Yeah.
Chain inakwendaje? Umeshazalisha, una video mkononi.
Mm-hmm.
Kutokea pale chain inakwendaje kwenye investment?
Hapo sasa unaenda kwenye kuifanyia marketing.
Ehe. Ambao unatumia.
Kulob kwa kwenye TV, hizo TV stations, si audio hiyo na audio radio stations.
Okay.
Lob kwenye social media, ma blogs na nini na nini na nini, ufanye isambae kwenye ma clubs, mabaa na nini na nini, isambae kwa watu wale wa mitaani na kila kitu.
Media. Yeah.
Kwa hiyo ni chain ndefu, na kadri game inavyozidi kukua inakuwa complex.
Kuna sehemu ambapo unalipia hapa katikati hizo huduma.
Kwa sababu ni biashara somewhere, hata kama labda hizi kwa iko visible, lakini yeah.
Kuna sehemu unaingia gharama hapa.
Yeah. Sasa unafanyaje marketing bila kunani?
Kwa sababu unaposambaza lazima uwe na kitu ambacho unakisambaza, kama vile labda CD, let's say. CD, lazima zile CD uzitengeneze.
Kwanza hivi kuna watu wa kusambaza.
Kuna watu wa kukusambazia.
Kuna mtu anakusambazia video.
Nani utamkalisha kwenye jua kali usimpe hata hela ya maji?
Kwa ajili ya kusambaza kazi zako.
Yes, kwa sababu ile ni biashara. Yeah.
Kuna kwenye biashara yoyote najua huwa kuna fitina za hapa na pale. Tuambie kidogo kuhusiana na fitina za muziki.
Muziki kama biashara nyingine tu, fitna ni sehemu yake, sehemu kubwa tu.
Sehemu ya fitina kubwa ya muziki ni ipi? Ipi ambayo sayansi gani unahitaji kuipatia ili uende?
Sayansi ambayo unahitaji kuipatia ili uende katika muziki, unahitaji kutengeneza mahusiano. Relation is key.
Okay. Na nani?
Mahusiano na wadau wa muziki, kuanzia media personalities, media houses, pia kuna influencers kwenye muziki, kuna watu wanafanya madili kwenye muziki, unanielewa, kuna wanamuziki wenzako, kuna maproducer, kuna mafans, kuna international media.
Wa muziki.
Kwa hiyo mahusiano ni sehemu muhimu sana katika biashara ya muziki, muhimu sana.
Lulu Diva, kama msanii mpya unafikiria kutoa album? Kwa sababu nasikia album nasema haziuzi, lakini namtazama mtu kama Aslay ambaye tunamzungumzia mwaka jana amedondosha nyimbo zaidi ya 10 na zote watu wanasikiliza. Inakuwaje mnasema bado kwamba album haziuzi?
Nafikiri labda lugha ilikosewa. So album sio kwamba ziuzi.
Okay.
Ukisema iuze maana watu wa consume, hawatumii hicho kitu. Watu watumia muziki kila siku. Watu wana stream, unaona mamilioni views, watu wanakuwa nazo nyimbo kwenye masimu, cha msingi ni kwamba ule mfumo wa usambazaji kumonetize, yani urudishe hela kwa mzalishaji, kwa msanii. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Ambao watu wengi walikuwa wanatumia muziki pasi kulipia.
Kuna wakati album ziliwahi kuwalipa kwenye historia ya muziki wa Tanzania.
Yeah, kuna watu exactly.
Nini kilitokea?
Kuna vitu vitatu ambavyo vilitokea. Kwanza, uaminifu wenyewe wa ule mfanyaji biashara, msambazaji mwenyewe, baadaye kuibuka kwa pirates, lakini baadaye pia tamaa ya kutaka kutoa albamu ya haraka haraka, quality ya album ikapungua. Mtu anakuwa na hits mbili, lakini kwa sababu anajua nikipeleka copy kwa msambazaji atanipa hela, anapiga hits mbili, nyimbo zingine anafanya janja janja. Kwa hiyo hizo sehemu tatu zilisababisha soko la album likasheki. Lakini bado uhitaji wa muziki ni mkubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto ulionayo pirates. Kwanza pirates sasa hivi ni hatari kuliko zamani. Sasa hivi mtu akiupata wimbo akiingiza kwenye WhatsApp group moja inaweza kuwa Tanzania nzima ndani ya masaa 24 Tanzania nzima wimbo wako unaweza kuwa umeshafika kila mkoa.
Kila mtu ameshaupata.
Okay. Kwa hiyo hiyo pirates sasa hivi ni kubwa mno. Nafikiri hiyo ndio changamoto, lakini pia sisi watumiaji na wapenzi wa muziki tujenge utamaduni wa kulipia. Kama unanunua vocha, vocha inakuwezesha kuingia kwenye internet, una enjoy muziki, unaosikiza ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye gari, unaosikiza ukiwa kwenye club, tulipie. Sababu imagine maisha bila muziki.
Haya.
Tuzime muziki, tumute muziki.
Tutaimba wenyewe. Kwani sisi sauti tunazo? Tutaimba wenyewe. Nyinyi mtatoa mnatuuzia mashairi.
Tutaugua. Hebu imagine tutaugua kusikiliza ukiimba, nikusikiliza. Unajua kuna mimi naweza kukusikiliza, unaweza kuhukumiwa kumsikiliza Cza akiimba. Sababu hiyo distortion itakuwa ni hatari.
Unaweza kwa Mwaisela.
Tunakuhukumu kwamba tunakuhukumu wewe utaingia sero ambapo utasikiliza Cza akiimba masaa 6.
Bado mna confidence ya kutoa album?
Sana. Max Burudani wamekuja.
Yeah, sana. Matumaini yapo. Yeah.
Matumaini yapo.
Yeah.
Max Burudani wamekuja na mfumo mzuri.
Any plans ama mna mzigo sokoni? Max Burudani nyinyi mnasema mmefanya nao, sio?
Ndo album zinaanza, nafikiri imeanza Ghostbets, inakuja album ya Fiesta. Nafikiri baada ya hapo album nyingi zitapanda. Wasanii wengi wana maalbum. Kina Lulu Diva kila siku nakutana nao studio, hawezi kuniambia na album.
Napiga madude.
Napiga madudu.
Yeah, of course kama mimi ndani na nyimbo nyingi. Yaani na nyimbo ambazo kila siku mimi ni mtu ambaye napenda sana kwenda studio na record. Lakini before hujafanya hicho kitu lazima uweze kufanya research, ujue naanzia wapi, nafanya hivi. Uangalie pia na the way ambavyo brand yako inazidi kwenda, ili hata album ikitoka watu waone kwamba okay, fulani sasa ametoa kitu.
Safi.
Yeah.
Tukirudi tunajikita Escape One kuweza kuona baadhi ya vitu viwili vitatu. Subara Heri na Tamba Kivuruge.
Big shit.
Chagua mmoja wa kutazama sasa hivi. Lulu Diva.
Subal Fire.
Subara Heri, asante.